Samehe dhambi zangu zote nazozikumbuka
dhambi zangu zote ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki.
na ambazo sizikumbuki.
Damu yako Yesu initakase roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu yako Yesu initakase roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe uovu wangu wote, dhambi zangu zote.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe uovu wangu wote, dhambi zangu zote.
Ninakataa mikataba yote ya shetani.
Ninakataa mikataba yote ya shetani, ninakataa maagano yote ya shetani ambayo shetani alifanya na wazazi wangu na wahenga wangu.
Ninakataa maagano yote ya shetani ambayo shetani alifanya na wazazi wangu na wahenga wangu. Nafuta leo kwa damu ya Yesu.
Nafuta leo kwa damu ya Yesu, nafuta leo mikataba hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafuta leo mikataba hiyo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, huna uhalali tena wa kunimiliki.
Shetani, huna uhalali tena wa kunimiliki.
Damu ya Yesu imeninunua.
Damu ya Yesu imeninunua.
Damu ya Yesu imelipa deni langu, imefuta hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa akinishitaki usiku na mchana.
Damu ya Yesu imelipa deni langu, imefuta hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa akinishtaki usiku na mchana.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haya, na hebu inua tena mkono wako. Kama yuko mtu hapo anasumbuliwa, ni mgonjwa, akae nyuma ya hawa. Kama kuna mtu anasumbuliwa, kuna shida yoyote, utakaa nyuma ya hawa. Kaa nyuma ya hawa. Kama upo una shida yoyote, kaa nyuma ya hawa watu. Tunataka tuingie kwenye maombi sasa, maombi ya watu wote sasa. Kama kuna shida yoyote, kaa nyuma ya hawa watu. We baba, kaa tu hapa pembeni. We kaa hapo hapo, kaa tu hapo nyuma. Kuna nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Mwalike jirani yako. Hapa hatuisemi dini ya mtu, hapa atasema Yesu, na tutakachofanya ni kuchukua jina lako tu kwa sababu ya kukuombea. Tutachukua jina lako, wahudumu wataandika jina lako, hakikisha unaandika, sio kwa maana ya kukuhamisha dhehebu lako, hapana, kwa maana ya kuendelea kukufundisha, lakini kukuombea. Wakati fulani tujue uko wapi, unaendeleaje. Ikiwezekana kuweka namba yako ya simu utaweka hapo, ili tuendelee kukufuatilia hata kwa njia ya simu. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kufuatilia hata kwa njia ya simu, tujue unaendeleaje. Funika tena macho yako, nifuatishe maneno haya wote. Sasa nyie mlioko hapa mbele na mliokuja, sema: E Mungu Baba, jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimekubali ya kwamba ufanyike Bwana na Mwokozi.